Lete hiyo sadaka. Lete. Me, I don't play games. Sasa hii ni nini? What is this? Eh? Eh? Ya nani hii? Hawa wote. Hii. Hii. Mama. Mama ambaye utajenga madhabahu ya watoto. Unatoka all the way unakuja kufanya sarakasi hapa. Next time don't come here when I'm here. I'm the commander. I don't play games.
Habari habari jamani, ukiona ndugu yako yupo kwenye makanisa ya design hiyo, naona huyo pasta jinsi ambavyo anawa abuse, anawatukana kwamba hii ni nini, unaniletea kitu gani hii? Yaani kwamba umetoa sadaka ndogo, na hao watu hauambii kitu. Yaani watu wa namna hiyo hauambii kitu. Ukiwaambia wewe acha kwenda kwenye hilo kanisa, hauambii kitu. Jamani, yani hawa watu wanakuwa kama vile wametekwa, yani kwenye ufahamu wanakuwa wametekwa. Mimi sishangai, yani sishangai na watu wa namna hii. Yani mi mwenyewe nimewahi kuwa kwenye hiyo situation. Kuna kanisa nilikuwa naenda, yani sijui ni kitu gani kinakuwa kinakuingia, unakuwa yani husikii, huoni, uelewi. Ukiona mtu yuko kwenye situation ya hii ambayo anaenda kwenye kanisa za namna hii, anatoa pesa, anatoa pesa. Mwingine anaweza akasema ana nyumba moja, anaishi kwenye nyumba hiyo moja, lakini akasema mimi nataka kuuza nyumba yangu niweze kumpa mchungaji aweze kununua gari, au nauza nyumba yangu nimpe mchungaji anunue nyumba, alafu yeye anauza nyumba yake arudi kwenye nyumba za kupanga. Hawa watu wanakuwa sio akili zao. Hawa watu ni wa kuwaombea sana. Ikiwezekana tafuta means hata ya huyu mtu ili aweze kupona. Tafuta means hata umchukue umsafirishe, yaani kitokee kitu ambacho unaweza ukamfanya asafiri. Akisafiri kule anaweza akafanyiwa maombi na aweze kufanyiwa ile mtu apatikane mtu wa kumfungua akili, wa kumfungua ufahamu. Unaona hata kwa Mwamposa watu wanavyoenda kukanyaga keki, I mean kula keki, unaambiwa keki ya upako, wanatoa pesa, sio pesa ndogo, pesa nyingi wanatoa wakale keki. Wanaambiwa kuna mchanga, mchanga wa upako, wanatoa pesa, pesa nyingi kuchukua mchanga wa upako, sijui maji ya upako, mafuta ya upako. Jamani, hivi vitu watu wanakuwa wametekwa, watu wanakuwa wametekwa. Kwenye Biblia tunaambiwa ile watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani ni kweli kabisa, tunaangamizwa sisi wenyewe kwa kukosa maarifa. Tumeyakataa maarifa. Kwa nini? Ukiangalia kwenye Biblia haijasema kwamba ndo mtu ulazimishe watu kutoa sadaka. Hapana, kwenye Biblia hamnaga kulazimisha kutoa sadaka. Watu walikuwa hawalazimishwi. Hata Yesu alivyokuwa akifundisha alikuwa akai kuambia watu nimeponya leo, nimemponya huyu mama alikuwa anavuja na damu miaka mingapi, 12 sijui, nimemponya huyu, nimemfufua Lazaro alikuwa amekufa, toeni sadaka. Walikuwa hawatoi sadaka. Sadaka ilikuwa inatolewa tu endapo mtu anasema napenda kumshukuru Mungu kwa hiki na hiki na hiki. Na unapotoa sadaka unatakiwa utoe sadaka kwa moyo, usitoe tu kwa sababu ni utaratibu wa kutoa. Yaani ukijikuta wewe ni mtu wa kutoa tu sadaka, unatoa tu hiyo sadaka, yani ni kama vile unaitupa. Yaani kuliko ukatoe tu kama unajisikia kutoa tu, nenda mtaani, kuna wale watu ambao mtaani hawajiwezi, mtu hajakula, nunulie chakula yule mpe.
Mpe chakula yule, kwa sababu watu wengi wanaenda kutoa kwenye haya makanisa sadaka, alafu haya makanisa hao mapastors wako very rich, yani wako wana pesa, alafu watu wanaenda kuwatolea sadaka kila siku. Unakuta na watu wengi wanawatolea sadaka ni watu ambao wenye maisha ya chini na hawasikii, hawaoni. Why pastor anawadanganya kwamba siku moja na wenyewe watakuwa kama yeye, watapata pesa. Ukitaka Mungu akubariki, toa zaidi, toa zaidi. Wanaenda kutoa kwa hao mapasta wenye mapesa, alafu mwisho wa siku hao mapasta wanawatukana na hizo sadaka zao ndogo wanawatukana. Jamani, kama hauna sehemu ya kupeleka sadaka yako, nenda mtaani. Hamna sehemu ambayo utakuta watu hawana shida. Hata jirani yako kamnunulie unga, mpe jirani yako ambaye unaona huyu labda uchumi wake hauko vizuri, hayuko vizuri financially. Nunua unga, nunua mchele, nunua mboga, mpe zawadi. Hiyo ndo sadaka ni, yani hiyo ndo sadaka bora kuliko sadaka zote. Tafuta watoto ambao kuna watoto wanakaa mtaani wanaomba, wanaomba, wanunulie chakula, wape wale, wanunulie nguo. Kuna watoto wanashindwa kulipa ada mashuleni, nenda kawasaidia kulipa school fees. Hiyo ni sadaka kuliko unampa sadaka pastors kama hawa ambao mwisho wa siku wanakutukana to the maximum na pesa yako ndogo, hawataki pesa yako ndogo. Yaani utasema huyo pasta hizo pesa kuna mahali au watu aliwaambia yani as if yeye alishawapa hao watu pesa wakaziweke mahali, wao wanamchukulia pesa wanamletea, the way anavyowatukana. Jamani, na watu hawa ukiwaambia hawasikii, ukiwaambia hawasikii, yani hawaoni, hawaoni. Mungu atusaidie.